Naam, habari gani ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari? Ni habari kuhusiana na msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert na nabii mkuu nikimaanisha GeorDavie. Nabii mkuu ameweza kujibu kwa Goodluck Gozbert, ameweza kusema mambo nyeti na mazito kwa habari ya huyu msanii Goodluck Gozbert, lakini ni nabii aliyeweza kutumia hekima sana katika kunena yale maneno ya mafumbo ameweza kutamka, na kama ukimsikiliza kwa makini utaweza kujua nini alikuwa akimaanisha, na usipomsikiliza basi utabaki hewani hewani, yani ukihengheng, hautoweza kuelewa nini alimaanisha. Na tumsikilize sauti hii hapa pamoja na video.
Ukimkopesha fedha mtu ambaye humjui, kanuni inakubali. Sio humjui kwa maana humjui, no, unamjua kwa maana ya vigezo vya kazi, lakini sio unamjua kama rafiki. Ukimkopesha rafiki damdam, rafiki damdam, ndugu damdam, muumini, GeorDavie akikopesha muumini, huyo muumini ataondoka na haleluya moja kubwa hata karudishe hiyo hela, kwa sababu anajua kabisa anavuna asipopanda. Kanuni inafanyaje hapo? Inakataa.
Na mtazamaji, natumaini umeweza kumsikia sauti ya nabii mkuu kwa yale matamko aliyoweza kuyatamka juu ya kijana huyu msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert, na wanasemaga mwenye masikio na asikie. Na nipende kukujuza na kufahamisha kuwa na kukumbusha, kama hujasubscribe katika channel hii, basi usiache kusubscribe, kulike, kushare habari hizi na wengine ili uweze kuwa kwanza kabisa kupokea habari zetu. Hakikisha una subscribe. Baki na wakati mwema.